Young Africans sasa wamepata mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Ni ukweli ulio wazi ya kwamba miongoni mwa nafasi ambazo zilikuwa pasua kichwa sana ndani ya Young Africans ni mara baada ya kutoonekana kwa Fiston Kalala Mayele siku ya kilele cha Mwananchi. Hii ilikuwa ni kama surprise ambayo iliwaacha mashabiki wa Young Africans wakiduaa, wakijiuliza kulikoni Fiston Kalala Mayele haonekani ndani ya uwanja wa Taifa, huku wachezaji wengine wakitambulishwa. Lakini si hivyo tu, Yannick Bangala pamoja na Jumaa Shaban wote hawakuwepo, lakini jicho la wananchi lilikuwa kwa Fiston Kalala Mayele ambaye hata uongozi haukuweza kufafanua ni wapi alikwenda Fiston Kalala Mayele, ingawaje tetesi zilikuwa zikieleza mambo mengi ya kwamba tayari ameshanunuliwa na Pyramid, lakini uongozi bado haukutoa hata tamko la kumwaga Fiston Kalala Mayele. Nafasi yake na viatu vyake alikuwa akitafutwa mrisi wa Fiston Kalala Mayele, na kwa hapa tunaweza kusema kwamba sasa Young Africans wamechanga karata zao vyema na wamelamba dume. Si jambo rahisi hata kidogo kuondoa mchezaji kama Fiston Kalala Mayele na ukapata ambaye anaweza akafiti kwa namna ile ile ama kukaribiana na ubora aliyokuwa akiuonyesha Fiston Kalala Mayele. Lakini jicho ambalo lilimuona Fiston Kalala Mayele na kumleta Tanzania ndilo jicho hilo hilo ambalo limemuona mchezaji huyu striker hatari na linamleta tena Tanzania. Tutegemee makubwa pengine ambayo anaweza akayaonyesha mchezaji huyu. Engineer Hersi mara zote mambo yake anayafanya bila ya kukurupuka. Kama hujui, kwa sasa mabosi wa Young Africans walikuwa wakihaha sana kutafuta striker atakayekuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Mezani kwa tajiri namba 1 wa klabu ya Young Africans GSM kulikuwa na maombi ya kupitisha bajeti ya ujio wa mshambuliaji Emmanuel Dikongue Mahop. Mahop ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya Cameroon msimu uliomalizika akifunga mabao 15 kwenye mechi 20. Tunaona hizi sio namba za kitoto hata kidogo. Goli 15 kwenye mechi 20 ni kama anataka sasa kuiana na Fiston Kalala Mayele, huku akitoa pasi za mabao 3. Kwa hiyo amehusika kwenye mabao 18 ndani ya mechi 20. Young Africans moja kwa moja wakimshusha mshambuliaji huyu, tunaweza kusema wamelamba dume. Mshambuliaji huyo anayetumia mguu wa kushoto amewavutia mabosi wa Young Africans wakipiga hesabu kumleta nchini Tanzania siku ya leo kuja kuwahi usajili kabla dirisha halijafungwa. Huyu mchezaji kwa namna yoyote ile akitua ndani ya Bongo, tunaweza kusema tabu iko pale pale kwa wale wote ambao ni wapinzani wa Young Africans. Maoni yamekuwa ni mengi sana mara baada ya tetesi hizi za kumleta mshambuliaji ambaye atavaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Huyu anaitwa Bigilwa Mulokozi anasema huyu mchezaji ukimwangalia kwa umakini naiona sura ya Sapong na Yipe. Yanga msiingie mkenge tena warahi. Young Africans bora tubaki na Msonda kuliko kuleta mtu atakayekula pesa zetu na asitusaidie. Hayo ni maoni yake. Huyu mwingine anaitwa Bathebatics anasema kuja kuwahi usajili wa shirikisho kivipi? Huyu Luce Martin anasema umri wake kwanza. Huyu Godfrey Masawe anasema nimefuatilia sana huyu bwana, ni mzito sana, hana mbio, pia magoli yake mengi ni ya vichwa, labda akija Bongo anachotakiwa kukifanya ni mazoezi ya pumzi zaidi. Huyu anasema jamaa ana uwezo wa kupigisha mwamba mpira makusudi afu akamalizia na hedi, ni mnoma huyo mtu.
Maoni yamekuwa ni mengi sana. Weka maoni yako kwenye comment section. Unadhani anaweza kaja akavaa viatu vya Fiston Kalala Mayele na vikamtosha? Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section. Young Africans sasa wamepata mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Ni ukweli ulio wazi ya kwamba miongoni mwa nafasi ambazo zilikuwa pasua kichwa sana ndani ya Young Africans ni mara baada ya kutoonekana kwa Fiston Kalala Mayele siku ya kilele cha Mwananchi. Hii ilikuwa ni kama surprise ambayo iliwaacha mashabiki wa Young Africans wakiduaa, wakijiuliza kulikoni Fiston Kalala Mayele haonekani ndani ya uwanja wa Taifa, huku wachezaji wengine wakitambulishwa. Lakini si hivyo tu, Yannick Bangala pamoja na Jumaa Shaban wote hawakuwepo, lakini jicho la wananchi lilikuwa kwa Fiston Kalala Mayele ambaye hata uongozi haukuweza kufafanua ni wapi alikwenda Fiston Kalala Mayele, ingawaje tetesi zilikuwa zikieleza mambo mengi ya kwamba tayari ameshanunuliwa na Pyramid, lakini uongozi bado haukutoa hata tamko la kumwaga Fiston Kalala Mayele. Nafasi yake na viatu vyake alikuwa akitafutwa mrisi wa Fiston Kalala Mayele, na kwa hapa tunaweza kusema kwamba sasa Young Africans wamechanga karata zao vyema na wamelamba dume. Si jambo rahisi hata kidogo kuondoa mchezaji kama Fiston Kalala Mayele na ukapata ambaye anaweza akafiti kwa namna ile ile ama kukaribiana na ubora aliyokuwa akiuonyesha Fiston Kalala Mayele. Lakini jicho ambalo lilimuona Fiston Kalala Mayele na kumleta Tanzania ndilo jicho hilo hilo ambalo limemuona mchezaji huyu striker hatari na linamleta tena Tanzania. Tutegemee makubwa pengine ambayo anaweza akayaonyesha mchezaji huyu. Engineer Hersi mara zote mambo yake anayafanya bila ya kukurupuka. Kama hujui, kwa sasa mabosi wa Young Africans walikuwa wakihaha sana kutafuta striker atakayekuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Mezani kwa tajiri namba 1 wa klabu ya Young Africans GSM kulikuwa na maombi ya kupitisha bajeti ya ujio wa mshambuliaji Emmanuel Dikongue Mahop. Mahop ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya Cameroon msimu uliomalizika akifunga mabao 15 kwenye mechi 20. Tunaona hizi sio namba za kitoto hata kidogo. Goli 15 kwenye mechi 20 ni kama anataka sasa kuiana na Fiston Kalala Mayele, huku akitoa pasi za mabao 3. Kwa hiyo amehusika kwenye mabao 18 ndani ya mechi 20. Young Africans moja kwa moja wakimshusha mshambuliaji huyu, tunaweza kusema wamelamba dume. Mshambuliaji huyo anayetumia mguu wa kushoto amewavutia mabosi wa Young Africans wakipiga hesabu kumleta nchini Tanzania siku ya leo kuja kuwahi usajili kabla dirisha halijafungwa. Huyu mchezaji kwa namna yoyote ile akitua ndani ya Bongo, tunaweza kusema tabu iko pale pale kwa wale wote ambao ni wapinzani wa Young Africans. Maoni yamekuwa ni mengi sana mara baada ya tetesi hizi za kumleta mshambuliaji ambaye atavaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Huyu anaitwa Bigilwa Mulokozi anasema huyu mchezaji ukimwangalia kwa umakini naiona sura ya Sapong na Yipe. Yanga msiingie mkenge tena warahi. Young Africans bora tubaki na Msonda kuliko kuleta mtu atakayekula pesa zetu na asitusaidie. Hayo ni maoni yake. Huyu mwingine anaitwa Bathebatics anasema kuja kuwahi usajili wa shirikisho kivipi? Huyu Luce Martin anasema umri wake kwanza. Huyu Godfrey Masawe anasema nimefuatilia sana huyu bwana ni mzito sana, hana mbio, pia magoli yake mengi ni ya vichwa, labda akija Bongo Anachotakiwa kukifanya ni mazoezi ya pumzi zaidi. Huyu anasema jamaa ana uwezo wa kupigisha mwamba mpira makusudi afu akamalizia na hedi, ni mnoma huyo mtu. Maoni yamekuwa ni mengi sana. Weka maoni yako kwenye comment section. Unadhani anaweza kaja akavaa viatu vya Fiston Kalala Mayele na vikamtosha? Hakikisha.